Maandalizi kwa upande wetu yako vizuri kama ambavyo umeona tumeanza matayarisho tangu nyumbani Tanzania. Tumekuwa na kambi ya muda mrefu kidogo. Tumepata mashindano ya CECAFA ambayo yalitusaidia kupata michezo kadhaa ambayo tumeichukua kama sehemu ya kufanya marekebisho timu yetu. Na tumefika hapa siku 10 zilizopita, tumepata mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya Morocco na tumetengeneza makosa mengi kwenye ule mchezo ambayo yametusaidia kufanya marekebisho mengi vile vile kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kama nilivyozungumza, tuko kwenye grupu C, grupu ambalo tuko na mbingwa mtetezi, tuko na Ghana pamoja na Mali. Ukiangalia nature hilo grupu ni kwamba wenzetu wote hao wametuzidi renki, sisi tuko chini yao, lakini kama ninavyozungumza kila wakati tumefika hapa kwa kuzitoa timu ambazo zina renki kubwa kuliko sisi na tumefanikiwa kufika hapa. Kwa hiyo Mali ni timu nzuri na tumeweza kucheza mchezo wa kirafiki nyumbani kwetu, tumedraw 2-2, na hata kwenye mashindano ya mwisho ya WAFCON kule Afrika Kusini tuliweza kupoteza kwao kwa magoli 3-2. So mechi yetu ya kwanza kwenye mashindano haya baada ya miaka 15 tunacheza na Mali, na ni matumaini yangu kabisa kwamba ambavyo wachezaji wamejiandaa, wako vizuri, wana morali nzuri ya mashindano, na mwisho wa siku naamini tutapata matokeo mazuri kwenye mchezo huu. Mechi yetu sisi itakuwa usiku kidogo, kunakuwa na hali ya utulivu. Naamini kabisa kwamba tangu tumefika hapa tumekuwa tukitrain mazoezi yetu usiku na wachezaji wamezoea hiyo hali. Kubwa la kwanza ni kwamba waisupport timu yetu, wawe nyuma ya timu yetu. Naamini panapo majaliwa mechi wataiona, waombee dua wasichana waweze kuamka salama, lakini pia Watanzania tu pamoja tutafurahi baada ya mchezo kusikia kwamba walikuwa nyuma ya TV zao kuangalia hizi mechi kupitia Azam, na sisi tunaamini kwamba wanatuona. Kwa hiyo tutafanya kila ambacho tunaweza kulifanya kuhakikisha kwamba wanaweza kupata kile ambacho wanatamani kukipata katika timu yao.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka Tanzania salama, tuko Morocco. Kesho ndo mechi yetu ya kwanza ya AFCON baada ya muda mrefu kupita. Nafikiri hiki ni kizazi kipya cha kucheza ya mashindano. Kwa hiyo morali uko juu, kila mtu anatamani kucheza mechi yake ya kwanza ya AFCON ili kutengeneza kwanza status yake na historia pia, kwa sababu ni mara ya kwanza. So hali ya kambi iko vizuri na tunaongea mengi kuhusu mchezo wetu wa kwanza wa AFCON. Mwalimu kashamaliza kazi yake, tumefanya mazoezi muda mrefu, tumeingia kambini muda mrefu. Sisi kama wachezaji tuko tayari, tumepokea maelekezo yote kutoka kwa mwalimu, tuko tayari kucheza mchezo wetu wa kwanza wa AFCON dhidi ya Mali.